Ego Sefu Hicuburundi, wewe uri mu batunganije runo rukino rwahuje abakinyi ba Peace, bega mutubwira intumbero yaryo.
Okay, intumbero nyamukuru yatumye dutunganya uru rukino ni guhimbaza imyaka 22 ya existence y'umugwi Peace. Na nico gituma twashatse yuko abakinyi twakinye kera muri Peace dukine n'abakina ubu unye bari muri division kugira ngo tubereke urukundo twari dufitiye na equipe.
Mbega none muri iyo myaka 22 umugwi wagiye urigenza gute uravye?
Okay, tubiravye mu make umugwi wagiye wigenza neza kuko wagenda ufata ama place ameze bien, mugabo gusa nta evolution ariyo kugira ngo tuduge tugende muri division, mugabo twaguma muri zirya division nyene, mugabo ugasanga place zishimishije.
Tuambie, tumewakuta hapa kwenye Centre Jeune ya Kamenge ambapo mlikuwa mnacheza mechi ya kirafiki. Tuambie mechi hii ilikuwa na madhumuni gani?
Na mazumuni ya mechi hii ilikuwa ni kuweza kuwakusanya wajwere wale wa Peace wa zamani na wajwere wa Peace mpya ambayo iko leo kwenye division, kuweza kucheza mechi ya kirafiki kwa kuweza kusherehekea miaka 22 ya uwepo wa ekipe hii ya Peace.
Peace tunajua kwamba ni timu ya zamani, iliwahi zamani ilicheza kama daraja gani?
Na Peace ilianza, tulianzia Kinama, palikuwa pako K2 pale association ile ya Kinama Afkin, baadaye tukatoka hapo tukapanda kule kwa FB 3e division pale ku stade ndogo ingali pale pembeni ya Meridien. Maanake pale ndio ilikuwa mwisho wangu mimi kuweza kucheza Mpisi, na baadhi ya wengine wa joueur na ekipe ni kama vile haikuzidi hiyo division mpaka kwa leo.
Naam, ekipa haikuzidi division, lakini mchezaji huwa anakuwa anasonga mbele. Ni wachezaji gani? Ni majina yapi ambayo yapo kwa sasa yanaongeleka kama wachezaji wa Peace?
Naam, ni kweli tulikuwa tuko na baadhi ya wajore kabisa ambao walitokea kwenye Peace, walicheza mpaka kwenye stade kubwa na wengine walienda mpaka kwenye kipe kubwa kubwa pale kama vile Vitalo Star. Tulikuwa tuko na wajore wengi, mfano naweza nikatoa kama vile mfano pana Musa Ali Sova kwa jina maarufu, wako wakina nani Girukwishaka Michel, yuko na ndugu yake John, tuko na mdogo wao ule Isiaka, tuko na Fafa, wote walicheza kwenye division kule. Tuko na kuna wengine Shinde bwana mdogo wangu vile vile acheza Muzinga Premier Division. Yani ni wajore wengi, kwa ufupi tuna wajore wengi ambao walicheza kwenye division za ngazi ya juu.
Tumemwona Steven Zigamasabo hapa, na yeye pia aliweza kucheza Peace.
Steve kiukweli hakuweza kuichezea Peace. Yani ilikuwa iko ma procedure lakini hakuweza kuichezea. Yeye alifika kipindi Peace ilikuwa inataka kuanza kucheza, hakuweza kupata bahati, alifika anaenda kucheza Mbrazameni. Mbrazameni ndio ekipe yake, lakini kutokana na gisi alikuwa na ukaribu wa Peace sana, kwa sababu hata mazoezi mengi alikuwa anafanya mu ekipe ya Peace. Ndio maana leo na yeye yuko hapa ili kuweza kuungana na wale wajore wa zamani ambao walikuwa wanafanya nao mazoezi kwenye Peace.
Objectif ya Peace ni ipi?
Na objectif ni kuiweka ekipe iwe vizuri ili na sisi siku moja tuone kama tunaweza tukafika daraja la kwanza, Mungu akipenda.
Asante sana.